Tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe ametuma ujumbe akisema, jambo, mimi ni Eliza, nimekosana na mume wangu juu alitaka kuniua, tafadhali nisaidie.
A. A.
He, ataka kukuua.
Ha.
Wacha tumpigie huyo mwanadada ambaye anaitwa Eliza atuambie nini ilitokea hapo na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo.
Eliza. Do.
Kwa hivyo Eliza, tuomba ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza kidogo na tuone vile tunakusaidia. Na ikiwa nakuwa nataka kuua jamani, na umeleta patanisho, yani maanisha unataka kurudiana na yeye ama mambo iko vipi?
Nashindwa.
Eliza, habari ya asubuhi.
Yes. Nzuri sana.
Hii ni Radio Jambo, tumepokea ujumbe wako, unasema ulikosana na mume wako.
Tulikosana na yeye.
Naomba ongee kwa sauti. Ilikuwa lini?
Ilikuwa last 2016.
2016.
2017 mwezi wa tatu.
2017 mwezi wa tatu. Hiyo ni kama mwaka mmoja hivi eh?
Mwaka mmoja imeisha.
Na nini ilitokea?
Sasa hivi ni mambo mingi.
Na nataka tu kwa ufupi tu ile ilichangia yani wakati uliosema kwamba alikuwa anataka kuua, nini ilitokea siku hiyo?
Sasa mimi nilikuwa nimejifungua mtoto wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Sasa akatoka ati anaenda kuniletea mboka hiyo siku yenye nilijifungua. Sasa jioni akasema niletee mboka ya jioni nikule sapa.
Mm.
Sasa akatoka saa 4 hivi asubuhi.
Mhm.
Sasa mimi nikangoja muoni. Sasa kitu saa 11 ndio namuona wanamleta na pikipiki, ametungwa kisu, ndio walikuwa wanacheza draft juu, wakafanana nini huko na wenzake, alafu ndio wakamtia kisu.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nimelala tu kwa kitanda, naona pikipiki kwenda anamwagika tu damu hivi. Mimi nikaenda nikaita baba yake, babaka akakuja wakanini wakampeleka hosi.
Mhm. Mm.
Sasa venye alipeleka hosi akarudi.
Mhm.
Sasa hata hiyo siku mimi sikukula, nikalala tu hivyo, lakini venye alirudi sasa akaanza hapo futa ati mimi nilimwombea mambo mabaya ndio aenda atungwe na kisu sijui nini.
Ah.
Mimi nikamwambia sasa mimi nimengojea mboka, nimelala hapa, mimi ni mgonjwa, nitakuombea aje na umeenda kunitafutia.
Mm.
Hapo ndio vita ikaanzia, akaanza kunichapa. Sasa hiyo siku sikulalia kwa nyumba, nilienda nikalalia kwa manyumba 10 huko kwetu.
Mm.
Sasa akaniambia nitakuua na niue na hao watoto na niwatupe. Mtu iko tu karibu akaniambia atanitupa kwa mtu. Sasa mimi nikaona nikasema hakuna haja, heri niende nikae kwetu nilelee huko hata kama ni watoto.
Mm. Mhm. Ndio ukatoka ukaenda kwenyu.
Sasa mimi nikatoka nikakuja kwetu, nikakaa huko.
Mm.
Tena mama akaniambia sasa umesha sana na watoto, itabidi uende ufanye nini, uvumilie.
Mhm.
Sasa nikakaa nyumbani karibu wiki 2, nikarudi huko.
Mhm.
Nikafikiria labda amechange ama ilikuwa tu hasira, labda wacha tuendelee kukaa. Sasa Gidi, nilikuwa nimeoleka hapo mtoto mmoja msichana mwenye alinipata na yeye.
Mhm.
Sasa akaniambia ati huyu mtoto wako nitamfanya tukafanya akuwe bibi yangu tu kama wewe.
Ah.
Sasa hiyo kitu ikanishtua sana, nikasema hata huyu si mtu wa kukaa na yeye basi kama amesema hivyo.
Mm.
Sasa nikaambia wazazi wangu, wakaniambia sasa mtu akiongea hivyo, hebu leta huku mtoto wewe uendelee tu kukaa huko.
Mm.
Nikapeleka nyumbani mtoto akaendelea kukaa na mama. Hata akafika mahali akaniambia kwa nini nimechukua mtoto nimemchukua nimemrudisha nyumbani, yeye amekubali kumsomesha.
Mm.
Sasa ikabidi tena niende nimchukue nimlete, lakini hakupatulika, alizidi tu kuniambia hivyo hivyo.
Okay, haya tu ushaeleza. Najua uko na mambo mengi ya kueleza, lakini time pia naenda mwanadada eh. Kwa hivyo sasa hivi unataka kurudiana na huyu jamaa ama unatakaje? Kwa sababu umetuma SMS ya patanisho hapa.
Sasa Gidi, mimi nataka kurudiana tuna yeye hata kama ni nini, kwa sababu nilikuwa nampenda sana na watoto bado wanamhitaji, na kitu yenye nafanya tu nirudiane na yeye, anasumbua watoto wakikonjeka kila mara, hata kama venye niko huku na nikipata mshahara mwezi ikiisha, naipeleka watu, inaenda kwa watoto kwa ugonjwa, kila mtoto ako
Mhm. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza uko wapi?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi unafanya kazi.
Niko kazi, nipata
Na yeye yuko wapi?
hapo nyumbani.
Yeye yuko nyumbani. Na kutoka mkosane anashughulikia watoto, amewahi kushughulikia watoto.
Ashughuliki, ananiambia ati mimi sijaika.
Kwa hivyo ngoja kidogo mwanadada, unajua hii ni patanisho eh?
Kwa hivyo unataka urudiane na huyu jamaa muishi kama bibi na bwana, ama unataka asaidie watoto?
Mimi nataka turudiane tulee watoto na yeye.
Unataka kurudiana mulee watoto na yeye? Kwa sababu unajua kuna tofauti ya kupatanishwa ili mrudiane kama mmekosana mnapendana, na kama unataka ashurutishwe asaidie watoto. Unanipata?
Mimi nataka turudiane tu, mimi nimuombe tu msamaha kama nilimkosea na turudiane tuishi tulee watoto.
Au kumkosea, si wewe ndio unasema alikukosea kwa sababu ya mambo yote ambayo amekufanya, yeye ndiye alikuwa amekukosea.
Yeye ndiye alikuwa ananikosea, lakini mimi naona tu kama mimi labda anaona nilikuwa na makosa mahali, aniambie na tusameane.
Anafanya kazi gani huyu jamaa?
Ni fundi tu wa nyumba, anachenga tu nyumba.
Ni fundi. Okay, una miaka mingapi?
26,
26 na yeye
34.
34. Na mmekaa kwa uhusiano ama kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa miaka 3, ilikuwa inaelekea 4 sasa.
Miaka 3. Na mna watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Huyu mmoja msichana ndio yule ulikuja naye.
Huyu msichana mwenye nilikuja naye sasa mwenye anafaa kuwa watatu.
Kwa hivyo mna watoto watatu. Ulikuja na msichana na alafu mkapata wawili na huyu ndugu.
Alafu
Okay, haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika 3 hivi eh. Kwa hivyo usikate simu tafadhali.
sawa.
Na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu mwanadada ambaye anaitwa Eliza ametueleza masaibu yake pale. Anasema siku ya kujifungua huyu mume wake aliondoka pale nyumbani mwendo wa saa 4 kwenda kutafuta mboga, kisha karudi 5 PM akiwa amebebwa kwa pikipiki, eti amedungwa kisu akiwa akicheza draft. Na pale huyu mwanadada akamsaidia, akaita babake, akaenda akatibiwa, lakini aliporejea alimshambulia huyu mke wake akisema kwamba eti anamuombea mabaya, ati yeye ndio amefanya, akaenda akadungwa kisu mahali alienda pale. Mwanadada akamwambia, mimi nimekaa pale nyumbani, nimetoka kujifungua, nimengojea mboga, nimeona unarudi ikiwa unavuja damu pale, itakuwaje na kuombea mabaya? Baadaye wakakosana na wakatengana pale, msikilizaji. Licha ya yote, huyu mwanadada anasema anataka warudiane na huyu ndugu. Na kuna kitu kingine ambacho pia amesema pale ambaye amenishtua kidogo, eti huyu jamaa alimwambia siku moja eti huyu mtoto wako, kwa sababu alikuja na mtoto wa kike kwa hii ndoa, eti alimwambia hata huyu mtoto wako naweza mfanya awe bibi wangu wa pili kama wewe.
Yes. Imagine, imagine.
Okay, wacha tumpigie bwana George kwa sababu mwanadada anasema licha yote anataka kurudiana na huyu jamaa. Na nimemuuliza ikiwa unataka kurudiana ama unataka ashughulikie watoto, kwa sababu unajua kuna tofauti. Kama ni unataka ashughulikie watoto, kuna vile tunaweza mshurutisha na pia kushauri, lakini kama unataka kurudiana na yeye, umeona labda msameane, basi pia tutaona.
عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى
To copy this tune, dial 11 at 75 cents daily.
الله عليه وسلم.
Halo.
Hello bwana George. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama.
Najua unashangaa nani anakupigia simu ama? Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Nakupigia simu, niko na mwenzangu bwana Ghost Mulee. Umewahi kusikiza Radio Jambo eh?
Hata sasa hivi nichelewa kufungua.
Umetoka kufungua eh?
Bado.
Oh, bado hujafungua. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye anaitwa Eliza. Ametutumia SMS akituambia mlikuwa mmekosana na angeomba labda msikizane muelewane. Naomba Eliza zima radio hapo nyuma kwa sababu yuko kwa line. Zima radio. Okay, Eliza.
Yes.
Umeshazima radio?
Yeah.
Okay, zima radio tafadhali. Haya, ongea na mzee.
Hello Baba Sam. Mambo?
Wa.
Aki, si unisamee tu kama mimi nilikukosea, basi turudiane tulee watoto wake.
Unajua ulinikosea zaidi.
Sasa mimi na wewe nani alikosea mwingine? Eh? Hello? Hello?
Unataka kuomba msamaha ama unataka kuniuliza nani alikosea mwingine basi?
Mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha. Kama nimekosea mahali basi unisamee, turudi tulee watoto. Kwa mimi sitashinda nikisumbuliwa na watoto na wewe uko hapo hivyo.
Na wewe unajua ulinisababisha mimi nikapata hasara mingi sana.
Sasa hasara gani mimi ndio nilikufanyia upate hizo hasara zote?
Wale watu wenye walikuwa wanaongea nao walikuja ukanipika usiku. Unasikia hiyo?
Sasa nilikuwa naongea na watu gani?
Alafu matokeo nikakuja nyumbani mpaka nikauza hata karobo ya shamba, nikaenda hospitali. Kwa sababu ya wewe kuongea na hao watu wa nje. Si unajua hiyo ama umesahau? Ha?
Mimi si ati sasa unajua mimi hata mimi maneno mimi sijui. Mimi nilikuwa huku Nairobi, mimi nikasikia tu watu umechapwa. Sasa mimi nilikuwa naongea na watu gani?
Tarehe 27 ulipatikana huko ama hapana? Disemba.
Mimi nilikuja huko tarehe 23 na nikapanda tarehe 25 jioni, tarehe 26 nikasikia, tarehe 27 nikasikia tumechapwa. Sasa mimi nilikuwa bado nimeshakuja huku.
Basi lingana.
Sasa mimi nilienda wapi tena? Na mimi sikufika huko kwenye unasema ati mimi nilienda. Mimi nilifika huko ndio nikasikia tumechapwa.
Nani asababisha? Sio ulikuwa unaongea na yule jamaa.
Sasa mimi
Hata nimfuta kazi kwa sababu yako.
sasa mbona wewe unashinda ukisikiliza maneno ya watu, unasikia tu maneno ya watu unakuja naye kwa nyumba. Si ukuje pasi ukae kwa nyumba uone kama mimi. Sasa shida yako unasikia tu maneno ya watu alafu unakuja unaniekelea. Hata mtu hawezi ongea, mimi siwezi kukalisha chini tuongee tuelewane. We kazi yako tu ni kunichapa, ni kunichapa tu. Nikisema tuongee unanichapa. Sasa tutaelewana aje? Na nikikwambia ukweli utakusikia.
Sasa sema umepata mume mwingine. Ukanitumia jina lako ukasema ni Polycarp.
Sasa basi sasa mi
Tena ukasema ati hauna shida, ati unapata shilingi 12,000 kwa mwezi. Ati umepata rika yako tena mtoto mdogo sana kuliko mimi. Uliongea hii ama hapana?
sasa hiyo
Sasa wewe unasema ninasikia kwa watu, na hiyo wewe ulinitumia message kama hii ama hapana?
hiyo niliongea kwa sababu wewe SMS yenye ulikuwa unanitext ukiniambia niende nilale na baba yangu nizae naye mtoto wa mwisho. Hiyo ndio ilifanya mimi nikaongea hivyo.
Basi endelea.
Okay, haya bwana George. Sasa wewe unasema namna gani? Nini unasema hapo? Kwa sababu nikikusikia unalalamika kwamba eti ulipigwa kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanaongea na huyu mke wako.
Yeah.
Ilikuwaje? Hao watu walikupiga kwa nini?
Waliniaichaga usiku nikitoka kazini.
Walikuwa hijack.
Nikitoka kazini wakanipika karibu kuvunja mbavu mbili.
Okay, na walikuwa nakupigania nini? Walikuwa nakupigia nini?
Juma.
Walikuwa nakupiga kwa nini?
Unaona huyo mwanadada aliweleza wanitoe mimi uhai alafu ndiposa apate raha, maana ni majirani, si ati watu wa mbali.
Eti walikuwa nini? Hebu rudia tena.
Ili mimi nikufe ndiposa yeye apate nafasi ya kuenda tu hapo bila tashwishi ama bila nini kinga yote.
Eti unasema huyu mke wako alikuwa anataka uwawe
Yeah.
ili afanye nini?
Apate raha zaidi hapa, maana ni jirani, maana akija huku mimi labda nitamkataza.
Apate raha zaidi. Raha kutoka kwa nani?
Kwa ile nani Amos Mukwana.
Na huyu Mukhwala ni nani?
Mukwana ni my brother in law kwa ndugu yangu. Hata nilikuwa nafanya naye kazi, alafu nikaona ndani ndani, yani wakisalimia na huyu mwanadada. Nikapika darubini, kuna ujanja hapo, nikamfuta kazi. Sasa ndipo maneno ikaingia hapo, nikafukuza huyu mwanadada akaenda.
Okay, kwa hivyo unasema alikuwa na uhusiano na huyo jamaa ambaye umemtaja.
Yeah.
Na unasema hao ndio alikuorganize kwa kupiga.
Yeah.
Okay, lakini yeye ametuambia eti siku moja ulikuwa umeenda kucheza draft ukadungwa kisu huko.
Draft hiyo nilitungwa mwaka ingine chini kabisa 2011.
Okay. Kwa hivyo sasa Bwana George, wewe ni msimamo wako ni gani?
Yeah.
Unataka kurudiana na huyo mwanadada, utashughulikia watoto ama unatokaje?
Unajua mwenyewe haongei mzuri.
Kwa sababu yeye anasema angependa mrudiane, muendelee na maisha kama bibi na bwana. Wewe nao unasemaje?
Acha rudi basi.
Arudi. Kwa hivyo umemsamehe.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ungependa arudi nyumbani na muendelee na maisha.
Yeah.
Okay, ma Eliza wasemaje hapo?
Gidi, unajua yeye ananiambia nirudi, but aliniambia nikirudi huko ati siku moja ataniambia tu nirudi, na nikirudi atahakikisha kichwa yangu imegawanishwa na mwili.
Okay, kwa hivyo Eliza unatakaje? Kwa sababu umeleta SMS ukatuambia unataka tukusaidie mrudiane na huyu ndugu. Ukasema wewe unataka kurudiana na yeye. Sasa tumekuweka hewani, umeongea na amekubali urudi. Tena unasema alisema atakata kichwa chako. Kwa hivyo sasa ulikuwa unataka kurudi ukijua utakatwa kichwa ama ilikuwa namna gani jamani Bi Eliza?
Sasa mi kurudi sitakataa. Sasa muulize kama ataacha kunichapa basi.
Okay, hebu muulize, si yako hapo na ako hapa kwa line, hebu muulize kwa sababu tayari amesema anataka urudi.
Baba Sam, sasa utanichapa tena nikirudi huko?
Sasa unataka msamaha, nimekusamea. Kama nimekusamea sasa nitakupiga namna gani? Ama utakuja na makosa mengine basi.
Sawa basi, mi nitarudi.
Sawa.
Na mbona hujamuuliza kama atakukata kichwa ukirudi?
Nimemuuliza sasa, anasema ati sijui nini. Sasa si nimemuuliza kama atanichapa tena.
Na wewe bwana George, kwa nini unaambia mke wako tutamkata kichwa?
Ai, unajua nieleze mambo mabaya, ndipo nikamwambia kuja tu nione hata nyayo zako peke yako nitakata hata penye ulikuwa umekanyaga hapo.
Unajua ni hatia kutishia mtu maisha hivyo.
Ni hatia,
Unafaa kuwekwa ndani by the way.
ni kawaida ya mwanadamu, lakini sio raha.
Usijaribu kutishia mtu yote, hata kama ni mke wako ama jirani, kutishia mtu maisha ni hatia, waweza kufungwa. Ni sawa bwana George?
Yeah.
Kama umesema unataka kurudia na mke wako, uwe serious. Arudi nyumbani na mwanze upya, msahau haya mambo yote, kwa sababu nasikia hii kelele yenu ama hii mgogoro wenu ni mambo tu ya hapa na pale. Oh, sijui ulisema hivi, oh, watu we labda ulipigwa tu na wakora, unaekelea huyu mwanadada eti labda eti watu ambao alikuwa anaongea nao.
Acha akuje basi mchunguze.
Umchunguze tena. We bwana George, kuwa serious bwana. Pokea, wacha mke wako arudi nyumbani na mwanze upya, na tafadhali msameane na uache kupiga mke wako, sawa?
Sawa.
Okay. Haya basi, maneno matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali. Tunaanza na George, ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho.
Eliza,
Yes.
najua nakupenda zaidi kuliko yote, kwa maana ndiyo sababu imenifanya sijaoa tangu kutoka hapa. Sitakuacha milele, na wewe ndiye mpipi peke yake ambaye nipatanga mahari. Siwezi nikakuacha.
Sawa.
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 Naona roho yako imetulia sasa Bi Eliza, eh?
Sasa hii nimekuwa sawa, hata nitakunywa chai.
Hata utakunywa chai. Kwani huko unapanga kunywa chai?
Sikuwa nimekunywa.
Huko umekunywa. Okay, hebu mwambie mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza.
Hey, Baba Sam.
Ala.
Mi bado nakupenda, na mi hiyo ndio imefanya hata mi siwezi atioleka kwingine ama nini. Mi bado nakupenda tu wewe. Lakini mi nimekuahidi nitakuja, but sasa upunguze hiyo kichapo ukisema tunachapa kwa ng'ombe yako.
Si ati apunguze, awache. We unataka apunguze?
Awache.
Awache kukuchapa.
Smart.
Sawa.
Nimesikia.
Okay. Asanteni sana na watakia kila laheri kwa uhusiano wenyu, na mimi naomba mdumishe amani kwa ndoa yenu ili iweze kunawiri, sawa?
Sawa.
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.